Safi sana. Huyu bwana amekuwa rais wa Afrika ghafla kwa muda. Ami, kama unaweza ukasema briefly, vipi kama umejaribu kuchungulia uwepo wa huyu bwana unawekaje soko la hisa kwa upande labda wa Afrika Magharibi ama Afrika kijumla ama hata kwetu pia limeathiri kwa namna moja ama nyingine?
Kikubwa nadhani directly halitie into soko la hisa, lakini itatie kwenye soko la hisa upande wa bonds, especially bonds ambazo yani hati fungani ambazo zina muongo wa kimazingira. Kumbuka huu mkutano mzima ulikuwa based na ESG, yani environmental social governance. Sasa with that being said, one of the major trends katika soko letu kwa miaka hii miwili mitatu imekuwa kuleta bonds ambazo zina hizo green element, zina hizo sustainability elements na zina hizo governance element. Na unapoangalia issue ya clean energy, you are definitely directly falling into that particular segment. Kwa hiyo it calls for products ya, kwa sababu Kakaruta asubuhi alitoa a very good presentation. Tunahitaji agenda imepropose almost kama bilioni ngapi, Kakaruta samani?
Wamepledge bilioni 48.
Bilioni 48, lakini their potential na ukubwa wa soko ni trilioni ngapi?
Kwa kila mwaka zinahitajika bilioni 190 hii miaka 5 inayokuja. Unaona bado kuna gap kubwa sana ambako capital market ndo kazi yake. Kwa sababu kwa pesa kama hizo kuendelea kutegemea misaada na grants, tunakosa ile sustainability na independence ya bara letu. Kwa hiyo unaweza ukaona ni jinsi gani ambavyo capital market hapo kuna mchango mkubwa sana na ambao ni opportunity sasa hata kwa investors kwamba watu waweke akiba zao vizuri, kumbe products zinaweza zikawepo nzuri ambazo zinaweza zika finance kitu muhimu kama hiki.